Ukikam kama immigrant huku States, alafu umekam siku ya kwanza, kuna option mob. Unaweza enda chuo, unaweza enda maybe kama community college, ama unaweza ingia trucking. Anyway, ukiingia, tuseme ukianza, so umekam to States hivi mwaka ya kwanza hypothetically, alafu unaona, ah, maze, utaenda two routes: utaingia chuo ama utaenda trucking. Ganodia B yeye ameenda kudo job za maybe tuseme industrial area, hizo ma factory. Aya, after one year ule mse wa chuo ashamaliza one year, ashamaliza one year na driver license ya kawaida, alafu amechukua CDL. Ukipata kampuni poa ile from the beginning, kampuni poa, utalipwa kama 60K a year. Sijui hesabu ni kama 5000 hivi per month. So by the way, Genodia B already ako na income ya middle class. Middle class ni 60K and up. Hiyo ni middle class. Aya, so third year Genodia B ule wa trucker ambuy truck yake, sawa. Genodia A ndio hii hapa hivi, ako third year chuo bado, sawa. So kibuy truck yako, income ina increase 3 to 4 times ile average income. So ni 60K, 120, hiyo ni 240, ni kama quarter million a year. Na make 130,000 a year. Kwa nini? Juu sahii ako third year trucking na akona truck yake. Genodia A akona nini? Akona chuo third year, sawa. Alafu Genodia B saa ashakuwa experience, the fourth year amebuy truck ya pili, so ame increase income yake to close to half a million, 200,000. So ndio Genodia A ni amegraduate. Sasa huyu amegraduate chuo, huyu ana make how much? 200,000. Fifth year anatafuta job, ata get job ya entry level kwa mtu akona graduate degree, which is 60K a year. Trucker, huyu trucker akona how much? Akona 200K. Kwa sababu trucking ni one of the options. Kuna vitu mob siku hizi. Kuna unaweza do drop shipping Amazon, unaweza kuwa YouTuber kama mimi. So by the time Ganodia A degree yake ameget, ako job ya 60K a year, truck driver ako 270K. Una make 270,000 a year, which means 2 years ni half a million. So hiyo ndio sababu mimi nilipiga. No, nilipiga hiyo hesabu by the way, nikaona kwenda chuo ni muhimu. Semi usiende chuo, enda chuo. Chuo ni plan B. Lakini plan A ilikuwa trucking kwangu juu sikuwa na mtu ananisupport. Kuna mtu ananisupport kabisa. Are you gonna do trucking? Are you gonna go to school? That's why unataka kuja kama immigrant, una pick choices. Kama unaweza enda chuo sawa. Sisemi kila mtu atakuwa trucker. Ile nilipiga tu hesabu yangu. So Ganodia B atakuwa ana make, by the time huyo amemake ganji ya 70K, kwa sababu kumbuka career up kwa promotion over time. So by the time una hit 75K a year, Ganodia B ni millionaire.